Habari za asubuhi watu wa nguvu, hii ni AyoTV magazeti, ambapo kila siku asubuhi tunakutana hapa kwa ajili ya kuzijua zile habari zote kubwa ambazo zimeandikwa kupitia magazeti haya Tanzania. Na kwa siku ya leo ya Julai 13, 2017 tunakutana tena hapa kuzijua zile story kali. Kuna habari nyingi sana, story kali kubwa ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Hard News, magazeti ya michezo pamoja na udaku. Nakaribisha sana, jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja kwa siku ya leo tunaanza na magazeti ya Hard News, ambapo gazeti la Mtanzania ndilo linalotufungulia uchambuzi wa magazeti, na kupitia ukurasa wake wa mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema vigogo 12 NSSF waachishwa kazi, ni wale waliosimamishwa kwa ubadhirifu, nafasi zao kutangazwa upya, bodi kufuatilia. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Na tukiangalia kwa ufupi zaidi inasema bodi ya wadhamini ya shirika la taifa la hifadhi ya jamii NSSF imetangaza kuachisha kazi vigogo 12 wa shirika hilo. Vigogo hao waliosimamishwa kazi Julai mwaka jana ili kupisha uchunguzi kuhusu tuhuma za ubadhirifu, matumizi mabaya ya ofisi na kutofuata kanuni, sheria na utaratibu katika uwekezaji, usimamizi wa miradi, manunuzi ya ardhi na ajira. Taarifa ya NSSF iliyotolewa na ofisi ya kurugenzi mkuu Profesa Godius Kahyarara ilieleza kuwa hatua ya kuachisha kazi vigogo hao imefikiwa na bodi ya wadhamini wa NSSF iliyoketi katika kikao chake cha saa 72 cha kawaida kilichofanyika Juni 30 mwaka huu. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Lakini pia kupitia ukurasa wa mbele kuna picha za vigogo hao ambao wameorodheshwa kupitia ukurasa wa mbele. Pata nakala gazeti la Mtanzania kwa kuisoma habari hii kwa undani zaidi. Habari nyingine ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti linasema anayedaiwa kutobolewa macho na Scorpion atelekeza familia, ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Na tukiangalia kwa undani zaidi inasema ukistaajabu ya Musa utaona Firauni, ndivyo unavyoweza kusema baada ya kuibuka madai kwamba Saidi Mrisho anayedaiwa kutobolewa macho na Salimu Henjwele maarufu kama Scorpion ametelekeza familia yake. Inadaiwa kuwa mke wa Mrisho anayetambulika kwa jina la Wastara Sudi hivi sasa hana maisha ya raha katika ndoa yake baada ya mume huyo kumtelekeza na watoto wake pacha wenye umri wa mwezi mmoja sasa. Akizungumza na gazeti la Mtanzania jana, Wastara alidai kuwa mume wake alimtelekeza siku chache zilizopita licha ya kujifungua watoto hao kwa kile alichoeleza kuwa yeye na ndugu zake walimuibia shilingi milioni 2. Alisema mume wake alimkana mbele ya ofisa ya ustawi wa jamii akidai kuwa alikuwa akimletea wanaume ndani ya nyumba na kwamba alikuwa akihitaji nyaraka zake tu na si vinginevyo. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 5 kama nilivyosema, na unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Tukiziangalia habari nyingine kupitia ukurasa wa mbele zinasema CUF Lipumba Chadema sasa jino kwa jino, ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari hizi zote endelea kuzisoma kwa undani zaidi kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii pia kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Wahenga Escrow wazidi kuibuka, chanzo mamilioni yaliyowasilisha Ngeleja TRA. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Na tukiangalia kwa ndani zaidi inasema siku moja baada ya Tundu Lissu na David Kafulila kutaka watu wote waliopata mgao wa fedha ya akaunti ya Tegeta Escrow miaka mitatu iliyopita wakamatwe na kushtakiwa mahakamani, mhenga mwingine aliyekuwa mstari wa mbele kufichua kashfa hiyo Zitto Kabwe amefunguka na kusema mazito kuhusu sakata hilo. Alipotafutwa na gazeti la Nipashe jana kuzungumzia swala hilo, Zitto alisema sakata la kanuni ya Tegeta Escrow ni kubwa zaidi ya kurejeshwa kwa fedha hizo. Zitto mwenye umri wa miaka 40 ambaye pia ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo na mbunge wa Kigoma mjini kupitia chama hicho alitaka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuhakikisha inafuatilia kila senti iliyotoka kwenye akaunti ya Tegeta Escrow na ilikopelekwa. Alisema wahusika wote walioiba na waliowasaidia wezi ni lazima wakamatwe, huku akieleza kuwa mitambo ya kufua umeme Independent Power Tanzania Limited IPTL bado iko chini ya kampuni hiyo licha ya bunge kuazimia itaifishwe. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa urefu zaidi. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele inasema DCI atia mguu mchele plastiki, waziri Ummy atoa onyo. Na ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3, na tukisoma kwa ufupi zaidi inasema hatimaye jeshi la polisi limeanza uchunguzi mkali kuwasaka wahusika wanaosambaza taarifa zinazodai kuwepo kwa mchele wa plastiki jijini Dar es Salaam na kwingineko nchini ili hatua zaidi za kisheria zichukuliwe. Akizungumza katika mahojiano maalum na gazeti la Nipashe jana, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Robert Buazi alisema kwa kuanzia Sasa wanamtafuta kwa udi na uvumba mtu aliyerekodi video inayoonyesha kuwa amekutana na wali unaotokana na mchele wa plastiki kwa mama lishe maeneo ya Kariakoo, Dar es Salaam ili aisaidie kutoa taarifa zaidi. Alisema hadi sasa hakuna mahali popote palipothibitika kuwepo kwa mchele huo unaoelezewa kwenye kipande cha video iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Habari hiyo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi, lakini kupitia ukurasa huu mbele inaonyesha habari picha ikimuonyesha ni muunganiko wa habari hizo, picha zinazomuonyesha kijana aliyedai kuuziwa wali uliopikwa kwa mchele wa plastiki katika maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Video ya kijana huyo imekuwa ikisambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii. Ni picha hiyo kama mnavyoiona kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine ambayo tunaangalia kwa undani zaidi inasema Kamanda Mpinga ang'olewa usalama barabarani, na ni habari pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 ambapo inasema kuna taarifa kuwa kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Mohamed Mpinga ameondolewa katika nafasi hiyo ambayo sasa itachukuliwa na mtu mwingine. Katika taarifa hiyo inaelezwa kuwa Mpinga ameng'olewa baada ya kubadilishiwa kituo chake cha kazi akipangiwa katika eneo lingine, ikiwa ni mwendelezo kwa mabadiliko ndani ya jeshi la polisi. Habari za ndani ambazo gazeti la Nipashe ilizipata kutoka kwa chanzo chake cha uhakika zilidai kuwa Kamanda Mpinga amebadilishiwa kituo chake cha kazi na kupelekwa Mbeya kuwa kamanda wa polisi wa mkoa huo, huku nafasi yake ikichukuliwa na aliyekuwa ofisa mnadhimu wa kikosi cha usalama barabarani Fortunatusi Musilimu. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi pia katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine zinasema ajira nyingine maelfu za mwaga serikalini, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Pia kuna habari ya michezo inayosema Simba dhidi Yanga Agosti. Ni habari zote hizo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa gazeti la Nipashe na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele pia kuna habari kubwa inayosema ajira mpya 10,184 za ziba vyeti feki. Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imetangaza kutoa vibali vya ajira 10,184 ili kuziba nafasi zilizoachwa wazi na watumishi wa umma waliobainika kughushi vyeti vya elimu, imefahamika. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini Ofisi ya Rais Utumishi Florence Temba, ilieleza kuwa agizo hilo linazihusu mamlaka za serikali za mitaa, sekretarieti za mikoa, wakala wa serikali pamoja na taasisi za na mashirika ya umma. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Pia kuna habari nyingine ambazo zinapatikana kupitia ukurasa huu wa mbele zinazosema kodi ya majengo ni kizaazaa TRA. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 8. Kamanda Mpinga wa trafiki wa RPC Mbeya, lakini pia vigogo wafurika uchaguzi CCM. Ni habari zote hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Pia tuna gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo, ambapo kupitia ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema kitendawili mpaka wa Tanzania Malawi leo, mawaziri wawili AG Masaji kuanika yaliyojiri kwenye usuluhishi, jopo la usuluhishi la marais wastaafu wahitimisha kazi Afrika Kusini. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Na katika ukurasa ndani imeandika viongozi wa juu serikalini leo wanatarajia kuweka wazi yaliyojiri katika mazungumzo ya usuluhishi wa mgogoro wa mpaka baina ya Tanzania na Malawi kwenye ziwa Nyasa, na mazungumzo ya usuluhishi wa mpaka huo yalitarajiwa kumalizika jana Afrika Kusini. Taarifa iliyotolewa kwenye vyombo vya habari Dar es Salaam jana iliyotaja viongozi watakaozungumzia yaliyojiri kwenye mkutano wao na waandishi wa habari utakaofanyika leo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere ni pamoja na waziri wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Dr. Augustine Mahiga akishirikiana na waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana kupitia kurasa mbele zinasema makandarasi wazao washukiwa neema. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4, lakini pia ajira za waliogushi vyeti za tangazwa ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5, na pia REA ili ifikishe umeme kila kijiji, asema Waziri Majaliwa. Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete yawa mkombozi Afrika Mashariki. Pia kuna habari ya michezo inasema mashabiki kumshuhudia Rooney leo uwanja wa Taifa. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa na gazeti la Majira na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi pia limeandika kwa siku ya leo ajira 10,000, waziri wa utumishi asema serikali imetoa vibali kwa wizara, taasisi na wakala kuziba pengo la wale waliogushi vyeti, lakini pia asema hizo ni mbali na zile Zilizotangazwa na serikali kupitia bajeti yake ya mwaka huu. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema DC wa Ukerewe naye aweka mtu ndani kwa saa 48. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 5. Mbowe asema ningekuwa na roho nyepesi ningekimbia upinzani. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5. Na habari nyingine zinasema wakurugenzi 6, mameneja watano NSSF waachishwa kazi, waziri alilia shilingi bilioni 6.4 za mkopo aliopokwa CDA. Pia mwenyekiti wa kitongoji ya uawa mwili wa kutwa bwawani. Ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 6 gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine za kimataifa, mojawapo inasema Odinga amonya Rais Kenyatta NASA wakifanya kampeni za ushindi. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Simba Yanga za pangwa Oktoba 14. Ni habari zote hizo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa gazeti hili la Mwananchi na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele limeandika CUF itangazia vita Chadema. Habari unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Pia kuna habari inasema Majaliwa asema vijiji vyote nchini kupata umeme, asema vilivyo mbali na gridi kufungwa sola. Ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 4 gazeti hili la Uhuru. Ofisi za fungwa Misungwi, vigogo wanachama watimkia CCM. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia mahakama za agizwa kuharakisha hukumu za talaka Rita, mamia CCM dawa arejesha fomu. Lakini pia waziri mkuu akabidhi magari mawili ya wagonjwa Ruangwa. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa kupitia gazeti la Uhuru na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tunamalizia na gazeti la Tanzania Daima sauti yetu katika magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, ambapo kupitia ukurasa wake mbele limeandika Ngeleja arudi TRA kudai mamilioni yake, serikali yampa utaratibu wa kufuata kupata fedha zake. Habari hizi zinapatikana kupitia ukurasa wa 4 gazeti hili la Tanzania Daima. Lowassa kutikisa tena polisi leo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa 5. Lakini pia Magoli na wenzake watimuliwa rasmi NSSF ni habari ambayo inapatikana pia katika ukurasa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. JKCI kupandikiza betri watatu kwenye moyo ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 8. Lakini pia habari ya michezo kwa siku ya leo inasema Everton ni gumzo ndani. Habari zote hizo ambazo zimeandikwa kupitia gazeti la Tanzania Daima na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Amani peke yake, ambapo gazeti hili kama unavyoona kupitia ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, na pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Amani. Na tunamalizia na magazeti ya michezo ambapo tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Bingwa limeandikwa hilo tizi la Yanga acha Lwandamina wapa pozi nene dozi nene jimu Kamusoko Chirwa ndani ya nyumba. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili, lakini pia kuna habari picha ambazo zinaonyesha wachezaji hawa wa Yanga wakiwa gym. Habari nyingine ambazo zinapatikana kupitia ukurasa huu ambao gazeti la Bingwa zinasema Kotei oya oya Simba juu huko kitendawili, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia Simba dhidi ya Yanga Agosti 23 ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Habari za kimataifa zinasema Chelsea kumalizia machungu yote kwa Aubameyang, lakini pia Eric Dier aililia Man United, Mbappe azikutanisha Monaco na Arsenal, lakini pia Rooney kuonyesha mambo uwanja wa Taifa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari zinazosema hasira baada ya kumkosa Lukaku, Chelsea machungu yote kwa Aubameyang, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Lakini pia Wenger asema nitapigana kumbakisha Sanchez. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Lucas Leiva kutimkia Lazio ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 9. Lakini pia kuna habari inasema Dani Alves amchefua Pep Guardiola, Carrick nahodha mpya Man United. Ni habari zote hizo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Katua Aruni na wenzake, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi pia. Lakini Kotea saini Simba ya ubingwa ya timia Simba Yanga sasa Agosti 23 ni habari nyingine hiyo. Lakini pia katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kuna habari inasema umafia Alves saini PSG, Guardiola baki amenuna. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na magazeti ya michezo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa kila habari ambayo tutakayoipata wewe wa kwanza kuipata. Na hii ni AyoTV, jina langu naitwa Alice Tupa.